Ufai kusaidiana kwa mfuko ya mtu mwingine.
Usiteseke juu umesaidiana.
Wewe ukiteseka juu umesaidiana ni sawa, juu ni wewe, but kama ina cost mtu mwingine,
As in usaidiane kwa mfuko ya mtu mwingine.
Okay.
kama ina cost mtu mwingine,
Najua uko na roho ya kusaidiana, but not on my cost, mimi mwenye sisaidiani.
Monti aliniambia si lazima usaidie mtu kwa life, si lazima. Kama una uwezo wa kusaidia, wachana nayo, si lazima.
Achana nayo.
Jamaa aliniambia, tiwe nani alienda kuchukua watoto kwa children's home?
Kuna madam fulani ameadopt watoto watatu. So anawasupportigi kila kitu, wako boarding. Sasa ni kama tu watoto wake sasa juu asha wa adopt. Sasa kuna time yenye economy vile umesema si ni tough.
Bwana Rais,
Sasa bwana rais.
Sasa naye kitu ni tough.
si muliona? Si walisema?
Sasa ati mambo anafeel mambo imemlemea lemea hapo. Sasa ati anatembea tembea hapo hivyo mtaani kama kuna kitu kwa marafiki zake sasa. Sasa mimi sasa ndo niko nao watoto sasa nakwambia, sasa mimi nishabuy sanduku, nimebuy shopping, vitabu, bado tu setbook hivi, bado nini kamusi nini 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 blanketi nini.
Bado uniform.
Sasa nataka uniongezee kama uko na kama 1500 hivi naweza spare. Niongeze hapa hivi ndo ni support watoto. So u madam amejamia best yake mwingine, juu best yake mwingine hakumsupport, anashangaa, hey, hauoni ni maadopt watoto hauwezi nisaidia.
Na yeye mwenyewe alitoka kwenda kuadopt watu hii.
Yeye mwenyewe ndo ameadopt watoto wengi.
Hawa watu wanataka sifa za kipuzi.
Sasa nikashangaa. Ukisha wa adopt hivyo, si u make sure uko on, si ndio?
Ufai kufanya hizo vitu za kipuzi kaa uko on.
Make sure uko on. Juu kama ni wako sawa basi. Basi unajua hii umeamua tu kwanza, hata wachana hii mambo ya wangu nataka afu watatu.
Juu na kuget hii angle ya kaa ni wako, tuna get ile yenye ni wako ni vile umelemewa, so tunaweza kusaidia.
Kumeenda mbaya.
Lakini wewe haiko in need ya kwenda kuchukua mtu ipe alikuwa. Alikuwa analishwa huko children's home vizuri, huko kwa orphanage. Analishwa vizuri, wako na activities. Mbona kuja kumtesa hapa alafu ndio kuja kuniambia mimi nikuchangie? Si umrudishe pale alikuwa tu sawa.
Bwana.
Unaharibu.
Si huko kwanza ni rahisi mimi kutoa hiyo 1500 than kukupatia wewe mwenye ulikuwa na kierere.
Alafu sasa mbona unanijamia mimi siwezi tu. Juu mimi unajua mimi niko na shughuli zangu. Juu unajua uwezi najua yes una feel. Juu anakasirikia best yake, juu best yake ako na biz. Ako na biz fulani hivi, biz ina perform tu fiti tu. So niko sure ni hiyo feeling ya we, naonaga kuna biz na iko on na
Entitlement ya mbona unisaidie?
alafu unajua mimi niko na kila msee ako na plan za do zake. So msee akishakwambia, mimi nikastaweza, kubali tu. Kubali tu.
Jadi mimi nilicheki riba ingine juzi. Mdem ame invite relative wake kwake akama stay na yeye for a while juu alilia kuna mashughuli fulani anafaa kudu huku mjini. Kwa madam anaishi huko kwa relative wake, alafu anaenda anaokota mtoto kwa njia anakuja kuishi na yeye. Huyu
So tuseme mimi naishi kwa auntie yangu. Then nakuta mtu naishi kwa auntie yangu na ananitunza, ananilisha, ananiosha, ananinywesha
Anti yako ndo amekuweka, unadependia kwake kila kitu.
Anakuvisha.
na ananivisha. Naamka raundi zangu, napata Monti kwa street na bakuli.
Eti unamchukua jiro yako
Nini?
Nachukua Monti
safi unaenda naye nyumbani.
Kwa harusi ama kwa street?
acha ile nitunze Monti. Kwa nyumba ya wenyewe penye nalishwa, navishwa, nanyeshwa.
Mali unasaidiwa huko, wewe unaenda tena na mtoto mwingine unaongeza huko.
Kusaidiana mtu anafaa, ni kama mtu anafaa ajue kuna limitations.
Unajua leo kusaidiwa kwanza kwa wenyewe unakuanga kama mbochi. Sasa umeenda umeleta mbochi mwingine.
Juu already kuna responsibility, so ndo uongeze hii ingine, juu ndo usaidie mtu. Tuseme mi one kama 3 so per day, alafu kuna hawa wase wanakuwa kwa barabara, niko na roho ya kumtolea kama 50 bob.
3 so as in 300K ama 300 bob.
Ikishaitwa 3 so
Okay.
ingeitwa 300K.
Okay.
Read and understand.
The question.
Sasa inamaanisha mimi kwa hii 3 so yangu ya kila siku venye budget yangu inakuaga, kuna venye leo ni difference, ndio? Juu kuna penye chwani yangu imeenda, si ndio? So kusaidiana iko na limits. Kuna mse mama fulani nisikia ati kwake bwanake ni wale wasee wa end month. Unamuona pale Carrefour, trolley ameweka, amejaza fiti. Hii ni ya kushikilia familia yangu for this 1 month. Juu ni 9 to 5, so of course lazima ujipange, si ndio? So shopping anapiga shopping imejaa fiti. Sasa bibi yake ni hao watu wenye roho Roho ni ina feel tu, hey, na wale.
Kutoa. Kutoa ni moyo, kutoa ni moyo.
Sasa ati mara ya kwanza akauliza bwana wake ati, nasikia huko kwetu, babangu nyumba imeanguka nini nini. Unajua hizo mavitu hizo. Ati acha tumsupport kidogo na hii shopping yetu. So wakatoa part ya shopping yao ya nyumba. Juu huyo bwana wake kufanya shopping strong. Akatoa mapata hapo hivyo kaunga kanini nini mchele mafuta, wakatoa kapat wakasupport nayo kwao. Hii ya kwanza aliuliza bwana wake. Sasa tena month ya pili tena akasema, nimesikia tena sijui nini nini nini, wacha nimsupport. Akamsupport. So mpaka ikafika penye sasa mpaka aulizage sasa hii shopping huu msee akifanya kila time akifanya kuna yenye inakatwa inaingizwa bei zingine kila time.
Anapaswa. Anapaswa.
Na hii inamaanisha venye tuseme venye huyu msee ampigie hesabu yake ya shopping, inamaanisha kuna penye pana lack kila time hii month. Kila mwezi kuna place ina lack kwa sababu tu wewe una feel unafaa kusaidiana. So si hatusaidiane really, but kama inakucost wewe, usitaki cost, ufai kusaidiana kwa mfuko ya mtu mwingine.
Usiteseke juu umesaidiana.
Wewe ukiteseka juu umesaidiana ni sawa juu ni wewe, but kama ina cost mtu mwingine,
As in usaidiane kwa mfuko ya mtu mwingine.
Okay.
kama ina cost mtu mwingine,
Najua uko na roho ya kusaidiana but not on my cost, mimi mwenye sisaidiani.
atunataka nini? Hiyo Trevor anaweza kusaidia hiyo bana.
Tre bwana, ngoja.
Bwana.
Hold, pull up, pull up, pull up, nigga.
Uliza kwanza Trevor.
Pull up.
Hiyo ni mambo madogo hiyo, Dana anakuwaga nayo aje, aje.
Ai.
Aje, mimi sina bana.
Pull up.
Unatafuta sifa na jina yangu.
Pull up, pull up. Pull up, nigga.
Niko na mtu fulani hapa niko sure anaweza kusaidia, hauko sure hivyo. Hauko sure. Mimi hukusaidia tu kwa sababu
Kuna mali nimekuweka.
kuna venye naweza jifinya ni juu itani cost, but niko willing kwa sababu yako. Alafu tena unaongeza budget kwa hiyo kusaidia yako tena.
Hey.
Acha mambo yako mamu.
Turia.
Turia mamu. Behave yourself.
Mbaya.